Afu Yas wenyewe watakamilisha ndoto zako. Sijui unataka nini upewe, lakini Yas tayari wamejua na kuthamini teknolojia na mtandao kwamba ndio njia kubwa sahihi ambayo inaweza kukusaidia wewe kufanikisha ndoto zako. Cha kufanya ni wewe kuwa na uhakika ambao huu ndio uhakika mimi pia ninao na ninakuthibitishia kwamba kutumia Yas, kwanza mtandao una ubora, mtandao ni mpana zaidi wa 4G na 5G ambao upo nchi nzima hapa nchini Tanzania. Sasa mbali ya hivyo, wao wamekuandalia bidhaa na huduma mahususi kabisa. Hizi ni maalum kwa ajili yako ili wewe uweze kutimiza ndoto zako ambazo upo nazo na uweze kufikia yale malengo makubwa ambayo uko nayo. Hakuna ndoto ambayo haitaacha kutimia. Unachokihitaji ni kuzifikia ndoto zako. Sijajua kwa nini mpaka sasa hivi hauanzi. Yas wanakuambia silaha zote uko nazo mkononi, anzia ulipo. Yas wakamilishe ndoto zako. Hawa hapa kwenye Kibiashara Zaidi hii hapa siku hii ya leo.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, hii ni Kibiashara Zaidi. Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, hii ni Kibiashara Zaidi. Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki. Sasa mimi jina langu ni John Lupokela, niko hapa Dar es Salaam. Lakini leo Kibiashara Zaidi bana, nitakupeleka pale mkoani Rukwa ambako pale tunakwenda kutazama hali ilivyo kwenye biashara nzima, usafirishaji wa bajaji. Bwana, vyombo vya moto. Unajua biashara hii imekuwa ikichangamka sana kwenye usafirishaji. Unafahamu kwa hapa Dar es Salaam maeneo mengi sana kumekuwa na ruti za namna hii ya bajaji. Sasa pale mkoani Rukwa wamefunguka mengi sana, changamoto, lakini pia uhalisia wa biashara hii na mambo mengineyo mengi sana. Hapa tunaungana na Amos Wilson kutoka pale Rukwa ambaye anatupitisha akizungumza na madereva lakini pia abiria na kufahamu uhalisia ulivyo. Karibu sana.
Kibiashara zaidi.
Leo ni siku ambayo nimekuja kuzungumza na maafisa usafirishaji kwa njia ya bajaji, na tunaamini kabisa kwamba usafirishaji kwa njia ya bajaji imekuwa ni nyenzo kubwa na imerahisisha usafiri wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maeneo mbalimbali ndani ya mji wetu wa Sumbawanga.
Kibiashara zaidi.
Tukizungumzia kibiashara zaidi, unazungumziaje sekta ya usafirishaji kwa njia ya bajaji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine hususan hapa mjini Sumbawanga ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma?
Ndio. Hapo nyuma kwanza hakukuwa na usafirishaji wa namna hiyo. Kulikuwa na teksi ilianzaga hapa na ice moja tu. Sasa kwa kuwa mji unakuwa, wageni wamekuja wengi, ukimwambia mgeni kumwambia nauli ya kwenda Majengo shilingi 5,000 alikuwa anatoa, kwa sababu kutoka hapo alikuwa anajua hali ilikuwa hivyo. Kwa hiyo bajaji zilivyoingia zimeondoa ile ice, zimeondoa yale taxi. Kwa sababu ilikuwa kutoka kwenda Majengo ilikuwa ni shilingi 5,000. Lakini baada ya bajaji kuja sasa kwenda Majengo kwa bei ya serikali ni shilingi 700. Lakini mpaka 500 watu wanakwenda kwa kushinga upande. Kwa hiyo nataka nikwambie mji umepanuka kwa ajili ya huduma ya usafiri kuwa rahisi. Hata mtu akijenga pembeni bajaji itafika. Kwa maana hiyo usafiri wa bajaji umesaidia wagonjwa mahospitalini, watoto wa shule, unaona bwana. Kwa hiyo ni sekta kubwa ambayo kwa kweli imekidhi yani mpaka hata kupanua mji, kwa sababu huduma za mjini hapa maana yake maji yameenea sehemu zote, umeme umeenea sehemu zote. Unaona bwana. Kwa hiyo sehemu zile ambazo usafiri ulikuwa wa shida, sasa hivi bajaji zinafika. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba kuna sehemu zimeboresha boresha, tunasema Mungu angejalia mbunge wetu tunamjua aliotutengenezea nchi hii hapa, angetengeneza barabara zilizobaki, basi bajaji zingefika sehemu kubwa, hata Milanzi zingefika. Kwa sababu bajaji zinakwenda mpaka Ingesa. Bajaji zinafika mpaka Ingesa. Bajaji zinafika Nkundi ambayo ni nje ya mji kabisa. Kwa hiyo huduma ya bajaji imesaidia sana wananchi. Huduma na bajaji na bodaboda.
Okay. Na mzee wangu naamini kabisa huko barabarani umekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni kuna kasumba ya kwamba vijana ambao wanajikita sasa hivi kwenye usafirishaji hususani bodaboda pamoja na bajaji kwamba wamekuwa chanzo kikuu cha ajali huko barabarani. Sasa ukiwa kama mzee mshauri, hili wewe unalizungumziaje?
Hili nalizungumzia na hata nilikuwa kuzungumza wakati kwa mfano mkutano uliitishwa na RPC kwamba tuseme yale yanayotusibu au yale kero zetu mbele yake, lakini aligundua kwamba udhaifu uko wapi. Hebu Jaribuni mtembee. Kwa mfano, ungekuwa unatembea usiku barabara ya kwenda Majengo, ya kwenda Kristo Mfalme, uangalie bajaji zingine hazina taa. Bajaji wameweka taa za urembo urembo, unaenda unamulika mulika hizo. Huwezi kutumia taa za barabarani zile baada ya kutumia taa kubwa. Sasa wale ambao wanafanya mambo kama hayo kwanza hawajaishi katika sheria za usalama barabarani. Mimi ambaye nimekwenda mimi hata mafunzo zaidi ya mara tatu, nimekwenda NNT mara mbili, nimekwenda VETA mara moja. Kwa hiyo unafundishwa udereva kujihami na ajali. Endapo utaishi katika iwe kama ndio sheria yako ya kuishi kwenye udereva wa namna hiyo, hutapata matatizo. Wale wote ambao watapata matatizo, kwanza barabarani hakuna haraka. Haraka huwa haitakiwi. Kwamba mimi nimekodiwa au nifukuzie basi, haipo hiyo, haipo. Unatakiwa wewe, kwa mfano hapa, hii ni manispaa. Sasa kama mjini hapa kuna mwendo wa kuingia mjini, kuna limit speed. Ukiwa unaenda speed kubwa utaumiza watu. Madereva wote kwa ujumla wanatakiwa madereva wawalinde waenda kwa miguu, wawalinde abiria wao. Sasa kama wewe unakwenda speed za ajabu ajabu, kuna kitu kinachoitwa mechanical failure. Ikitokea unafanyaje?
Chama cha bajaji tumeandaa utaratibu wa kuwatambua madereva wote wa zamani hata wa sasa, na tumewaelekeza waje ofisi za bajaji tuwahakiki mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 7 tunawahakiki madereva wote. Lengo ni kuondoa madereva kwanza walio watoto. Mnajua kwamba kuna madereva wengine inawezekana hawajatimiza umri wa miaka 18. Hao tunawapunguza na tunawaondoa kabisa mpaka watakapotimiza vigezo. Lakini jambo la pili, tunataka tuwatambue wale ambao hawana leseni za udereva. Anapokuja kuhakikiwa, tunamtaka aje na leseni ya udereva, na kama hana aje hivyo hivyo. Baada ya hapo tutatambua ni kundi kubwa kiasi gani la watu ambao hawana leseni, ili kusudi tutafute mafunzo kwa pamoja na utaratibu ambao utatuwezesha kupata leseni kwa pasipo maumivu mengi. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Mwanza, katika mkoa wa Mwanza, chama cha bajaji mkoa wa Mwanza na bodaboda kiliandaa utaratibu mzuri. Baada ya kutambua madereva wengi hawana leseni, waliandaa utaratibu mzuri. Kila mmoja kila siku alikuwa analeta 1500, lakini wakawa wanapata mafunzo, mwisho wa siku analipa, anapata cheti, alafu anapata na leseni ya dereva pasipo maumivu kwa mengi. Kwa hilo tumelizingatia na tunawaomba sana madereva wajitokeze. Na hii si ombi, tunawataka wafanye kwa haraka sana, maana itakapofika tarehe 31 kwa kweli hatutamruhusu dereva ambaye hajahakikiwa kuendesha bajaji hapa katika manispaa ya Sumbawanga.
Naam, asante sana. Na tumeona usajili wa bajaji na pikipiki pamoja na faini za makosa ya barabarani zimepungua. Katika hili pengine maoni yenu ni yapi?
Asante sana. Mimi nadhani cha kwanza tumshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, maana nadhani yeye ndo ni kama kiranja wetu ndani ya nchi. Ili amelitizama. Kundi la bajaji ni kundi ambalo limekuwa likisahaulika sana. Yaani ni kundi ambalo limekuwa likitumiwa hata katika matukio ambayo hata kiongozi anakuja akiwa na haja zake. Lakini leo sasa Rais pamoja na bunge lake tukufu walionelea kuwa faini ya shilingi 30,000 kwa bajaji. Bajaji huyu anayebeba abiria watatu ukampiga faini shilingi 30,000. Pia kuna wenye magari posho yake tu kabia 200,000 300,000, naye faini yake shilingi ngapi? Shilingi 30,000. Ukileta kwenye mizani ni vitu ambavyo haviko sawa kabisa yani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kulitizama hili na bunge lake tukufu wakaonelea kuwa chombo hichi kwa nini faini isiwe shilingi 10,000 na wengine wakapendekeza kwa nini isiwe shilingi 5,000. Lakini tunamshukuru Mungu hata kwa hichi kichache tunashukuru, maana usiposhukuru kwa hichi kichache hata kile kidogo zaidi huwezi kufanikisha.
Maisha yako yalikuweje pengine kabla hujaingia katika kazi ya bajaji?
Kwa kweli maisha yangu kwa kweli yalikuwa magumu sana. Kwa kweli ukitazama nilikotoka, kwa kweli mimi nilikuwa nalangua tu miwa, nafanya biashara ya miwa, na bebelea nani kuni hizi na swenye nauza, napata nani matumizi hivyo hivyo. Lakini Mungu akaja kusaidia, nikachukua bajaji, nilivyochukua nikaingizana na mambo ya bajaji. Kwa kweli nimeona kwenye changamoto ya bajaji, kwa kweli Mungu anasaidia, kwa kweli napatapata angalau kidogo, Mungu anajalia.
Kibiashara zaidi.
Kazi ya bajaji wewe unaichukuliaje?
Kazi ya bajaji ni kama kazi nyingine, tunashukuru Mungu, ajira yetu iko vizuri. Ukikomaa unapambana, unajikuta umepambazuka vizuri, mambo ni mazuri.
Kwa yule anayechukulia poa wewe unamwambiaje?
Huyo sio mtafutaji. Kwa mtafutaji yoyote lazima akubaliane na kazi. Ila kwa kazi ya bajaji si hatumkatishi mtu tamaa. Anabidi yeye akomae ili apambane kutafuta nini kazi. Ila kazi ya bajaji tunamkaribisha, awe dada awe mwanaume yoyote tu, kijana, njoo upambane utafute kazi.
Kuna watu wanaowachukulia poa nyinyi mwanangu, madereva wa bajaji. Wewe binafsi unawaambiaje?
Acha tu ache watuchukulie poa, lakini si ni kupiga kazi na maisha yanaendelea kwenda.
Tangu umeanza kuendesha bajaji maisha yako yakoje?
Maisha yangu yako vizuri na yani hii kazi ndio inayofanya nakula, nahudumia wazazi nyumbani kama hivyo.
Niambie brother, kazi ya bajaji namna gani ilivyokusaidia wewe kutimiza ndoto zako?
Kazi ya bajaji ni vingi sana inanisaidia kutokana na mazingira ya kiuchumi. Kazi ya bajaji imenipa ajira nzuri sana. Mpaka saa hizi sitegemei wazazi. Najitegemea mimi kama mimi kutokana na kazi ya bajaji. Umeona eh? Kazi ya bajaji kwa asilimia 90 inasaidia sana vijana. Sababu asilimia kubwa vijana hawezi kushinda mtaani wakati kuna kazi ya bajaji. Sababu hii ni kazi ya kujiajiri, sio ya kuajiriwa.
Kuna kasumba maneno mtaani kwamba dereva wa bajaji wanaongoza sana kwanza kwa kutembea na wanafunzi, lakini pia wanaongoza kwa kutembea na wake za watu. Wewe unalizungumziaje?
Hapana, hapana, mimi nagoma. Mimi nakataa kabisa. Nalikataa kabisa kwa sababu ukiniambia natembea na mke wa mtu au wanafunzi, hapana. Ni vile tu watu wanachukulia wenyewe kwa mawazo yao na fikra au kwa wanavyoona, kwa sababu binadamu huwezi kumzuia kuona. Huwezi kumzuia kuona, na kwa mtu yeyote yule ambaye anaona ni rahisi kukudadavua wewe kwa muonekano anaokuona wewe. Kuna wengine unakuta kama mimi hapa asubuhi nakuta natembea na mtoto wangu, namtoa shuleni nampeleka namrudisha. Sasa mwingine akikuona jua huyu anatoka naye, lakini kumbe hapana.
Kibiashara zaidi.
Madereva walio wengi wa bajaji hapa ukiwa unaona walio wengi ni madereva ambao wana uwezo wa kuendesha magari yao makubwa, na ni madereva magari makubwa, unakuta labda amekosa kazi ndo anakuja kujishikiza kwenye bajaji kuliko kuendelea kuzagazagaa mitaani. Kwa elimu ya kwenda darasani inahitajika na ni mkubwa zaidi, maana kwa sasa hivi huwezi ukapata leseni pasipokuwa na masuala ya nanilia ya nini vyeti. Huwezi ukapata leseni ukiwa hauna cheti, kwa lazima ubebe basic ndio uje upate sijui ma PSV manini hayo. Kwa hiyo elimu ya kwenda kusoma ni ya muhimu sana, na pia ili kujua alama za barabarani, wapi unaingia, sehemu gani ambayo hauruhusiwi, ni muhimu sana.
Kwa upande wa kumsafisha abiria wa kigeni nimewahi, lakini haikuwa shida kwa sababu mimi kizungu nakiweza, sababu hapa nilipo ni muhitimu wa chuo kikuu, na bachelor, ni mwalimu kabisa by professional, lakini kwa sasa kwa sababu sina ajira ya serikali nimejiajiri hapa, bajaji ni ya kwangu mimi mwenyewe, nafanya kazi. Labda kama itatokea nikapata abiria ambaye anaongea lugha tofauti na kizungu, mimi kizungu nakipiga. Niko vizuri, yes.
Sasa kuna watu wanachukulia poa hii kazi kwamba pengine inafanywa tu na watu ambao hawana taaluma yoyote, wameferi maisha huko, wameferi shule huko, wanajitupa kwenye bajaji. Sasa wewe unazungumziaje hili?
Sio kila anayefanya hii kazi basi yani si kila anayefanya hii kazi ni mjinga fulani au mtu gani asiyekuwa na taaluma amekaa tu pale. Hapana. Hii kazi inafanywa na watu wengi ambao asilimia kubwa wanajielewa. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa nimeshakwambia mimi ni mhitimu wa chuo kikuu mwenye bachelor yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo hao wahuni wahuni hawakosekani, lakini sio huku tu, kwenye kazi yoyote tu wahuni wahuni hawakosekani. Lakini wanaothamini kwamba hii ni kazi ya msingi tupo. Ndio.
Mimi ni driver wa magari na sasa hivi nimeingia kwenye sekta ya bajaji baada ya kujiajiri. Huko nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo naweza kukuambia nimelazimika kuingia kwenye sekta hii ya uchukuzi kama ajira yangu binafsi baada ya kujistafisha mwenyewe. Sio kwamba sina uwezo kuendesha malori, na uwezo sana, lakini nimejistafisha. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya barabara kuwa nzuri hapa mjini, nikaona shughuli nilifanya mimi ya usafirishaji hiyo inalingana na ile ile ya udereva wangu. Kwa maana hiyo nilinunua bajaji ya kwanza mwaka 2017 nikaiandika Rockstar. Na nimekuwa nikihojiwa sana kuhusu hali hiyo. Na kwa hiyo mimi ni mwanzilishi, sio mwanzilishi tu kama mimi, yaani katika watu ambao waanzilishi wa bajaji, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika mwanzilishi wa bajaji.
Na bajaji yangu unataka kuiona sasa hivi tumeiuza, nadhani umeiona hapo nyuma. Hiyo ndio ilikuwa bajaji yangu. Hiyo ina miaka 7. Hii bajaji nilionayo nimechukua mwaka 2020, ina miaka 5. Na baada ya kuboreshwa barabara kuwa barabara nzuri, tumeamua kufanya kwamba hii iwe kazi maalumu na tuisimamie na pamoja na viongozi wetu wa bajaji. Sasa changamoto hazikosekani, changamoto zinaweza zikawepo, lakini sisi kama mimi ambaye ni dereva wa magari makubwa, sasa niko tayari kuwa barabarani kuwafundisha wale watakaelekea watanifuata, wasioelekea na wengi watapata matatizo tu, kwa sababu mimi naishi katika sheria ya udereva wa barabarani. Na mimi ni sita hata yani hapa nina miaka kama 40 hapa Sumbawanga rasmi. Toka kufungua, nimekuja mara ya kwanza nikiwa dereva wa National Milling Tabora, nimeletwa kwenye operation hapa. Nikakaa mwaka moja na nusu, nikaondoka hapa, nikapelekwa Mbeya. Mbeya tulifanya miezi 6, mwalimu kavunja shirika la usafirishaji, nikarudi Tabora, ikawa inaanzishwa kampuni ya uchukuzi ya mkoa wa Rukwa, Rukwa Retco. Nikaja hapa nikafanya interview, tukapasi, nafasi zilikuwa 20, madereva tulikuwa 50 tulitolewa kufanya interview, tukapasi 12 tu. Wanane tuliwachukua UDA na Kamata Dar es Salaam.
Kibiashara zaidi.
Wewe ni mzazi wa moja kati ya msanii mkubwa sana wa nyimbo za Bongo Flava hapa Tanzania. Pengine kuna ugumu gani kufanya kazi katika hali hiyo, kazi ya bajaji?
Mimi sioni ugumu kwa sababu mimi kwanza, labda nikwambie kwa kazi yangu, napoendesha bajaji naona hakuna kazi rahisi kwangu mimi kama hiyo. Sasa kama mimi naweza kusema huyo Nyembo mwenye jina hilo Nyembo, yeye mwenye babangu mimi alikuwa msanii mpigaji wa ngoma za malimba. Kuna ngoma inaitwa ya Kiluba. Huku Tanzania wanaita ngoma ya Warua. Ni ngoma ya Kiluba. Wanavaa manyoya mengi hivi, wanacheza ile ngoma, wanafunga nguo nyingi sana pale. Wanajipaka pembe usoni. Sasa babangu alikuwa mpigaji wa tumba, mpigaji wa malimba, bana, na likembe. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo naweza kusema kwamba yeye kwa kwenda kwa kupata nafasi hiyo na kuwa msanii, ni bahati yake katika nasaba anatokea mmoja kwa kama hivi unasikia familia za mpira, familia za michezo kama ngumi. Kwa hiyo mimi hainisumbui ile pale. Na mimi kwa mfano kwa watoto wangu, katika watoto wangu sijawazaa watoto kuwafanya maparachichi kwamba nitaangua nikauze sokoni. Mimi bado napambana, natafuta mwenyewe. Mimi namuomba Mungu nipate mali, mimi niwasaidie wao. Kama watanisaidia wao sawa sawa. Lakini simtaki mtoto awe na disturbance kwamba baba anapiga simu, oh anataka hivi. Mwisho utaambiwa mtoto atakwambia mwambie iko charge, mwambie iko simu iko charge. Mimi siko kwa hiyo mimi nafurahi kama anafanya yeye anafanya vizuri kule, na namwombea Mungu afanye vizuri, na watoto wangu wote ndio watoto wangu mimi, na waombee kwa Mungu wafanye vizuri, wawe na maisha yao. Mimi najisikia vizuri sana.
Kibiashara zaidi.
Kazi ya bajaji namna gani ilivyokusaidia wewe kutimiza ndoto zako?
Kazi ya bajaji ni vingi sana inanisaidia kutokana na mazingira ya kiuchumi. Kazi ya bajaji imenipa ajira nzuri sana. Mpaka saa hizi sitegemei wazazi. Najitegemea mimi kama mimi kutokana na kazi ya bajaji. Umeona? Kazi ya bajaji kwa asilimia 90 inasaidia sana vijana. Sababu asilimia kubwa vijana hawezi kushinda mtaani wakati kuna kazi ya bajaji. Sababu hii ni kazi ya kujiajiri, sio ya kuajiriwa.
Kwa kumalizia kabisa, kitu ambacho ungeweza kuwashauri au kuwaasa vijana wako hawa madereva wa bajaji ni kipi hasa?
Asante. Niseme tu ni waase sana madereva, tuzingatie usalama wa abiria na vyombo vyetu. Hili ni kubwa sana ni. Maana huwezi kujua humo ndani umebeba nani. Tuzingatie usalama wa abiria na vyombo vyetu kila siku. Na pia wakumbuke ibada. Unajua madereva tumekuwa tukumbuke ibada. Tumkumbuke Mungu, maana Mungu ndio anayetuamsha asubuhi, anayetukumbusha hizi sheria kuzishika na kutuongoza. Kwa hiyo niombe sana madereva tuzingatie usalama wa abiria na vyombo vyetu. Pia tukumbuke kukata leseni za udereva. Sawa, leseni muhimu sana ni. Unajua unaweza ukagongwa ukawa kwenye haki yako lakini usilipwe kwa sababu huna leseni. Utajuaje kama ni dereva? Je, umeiba chombo na umezula nacho? Kwa hiyo ukishakuwa na leseni itakusaidia sana kupata haki zako za msingi, na pia utakuwa na ule udereva wa kujihami kutokusababisha ajali. Kwa hiyo niombe sana madereva tukumbuke sana usafi, kuosha vyombo vyetu, sawa, pia na usafi wa mwili. Sio namkuta dereva hana haiba udereva. Dereva yupo yupo tu. Dereva unaendeshaje chombo cha moto umevaa pensi? Vaa nguo ambazo zitakutambulisha kama ni dereva. Kuna mavazi yanakutambulisha wewe ni kama vile wewe ni kibaka tu, ni mwizi. Hakikisha kuna mavazi unavaa, kuna minyoo ambayo unanyoa vizuri.
Wengine wamebeba ni viongozi, siku utabeba mkuu wa mkoa. Utapoteza abiria wengi kwa sababu ya muonekano wako wa chombo chako pamoja na wewe dereva. Kwa ni kusihi sana dereva wa manispaa ya Sumbawanga, zingatia usafi, zingatia kufuata sheria za usalama barabarani. Hii itatuweza kutusaidia kupunguza wimbi la ajali ndani ya manispaa, na hata ukitoka ndani ya manispaa utakuwa dereva ambaye una legacy ambao unaiacha kila sehemu ambako umefika. Nadhani hilo ni langu sana kama katibu wa chama cha bajaji ndani ya manispaa ya Sumbawanga.
Lakini katibu, kabla hatujaondoka hapa, kuna jambo ambalo mimi nataka kujua kutoka kwako. Mmekuwa viongozi ambao mnaongoza kundi kubwa la vijana wenye rika tofauti tofauti, wenye tabia tofauti tofauti. Ugumu wa kuongoza vijana hawa ukoje?
Asante sana. Yaani ndugu mtangazaji, yani seme kwamba kundi la bajaji ni kundi ambalo limechanganyikana. Kuna watu ambao ni watu educated na watu ambao non educated. Na maana kusema kuna watu wana elimu yao na wengine kidogo unakuta uelewa ukawa ni wa chini. Sasa kwa sababu tupo kwenye mchakato wa utafutaji wa riziki, inabidi watu waongoze katika sheria na kanuni. Usije na sheria zako kutoka nyumbani kwako. Inabidi mkubaliane kwamba lipi ni kosa, lipi sio kosa. Sawa? Faini ziko wazi sisi ambazo kuzisema haraka haraka hapa. Tukikamata dereva umelewa, faini yake shilingi 20,000. Kupigana wakati wa kazi, faini yake shilingi 20,000. Dereva kuendesha bajaji umepakatwa, sawa, au umening'iniza mtu nje, sawa, faini yake shilingi 30,000. Dereva kuendesha bajaji, sawa, ni mchafu, faini yake shilingi 5,000. Sawa. Pia kuna muonekano wa dereva unakutambulisha kama ni dereva au sio dereva. Kwa hiyo hizi ni faini ambazo zipo ndani ya chama cha bajaji. Kujiunga na chama lazima tukutambue, ujiunge na chama, fika na ofisi ya chama tukutambue. Ukiendesha bajaji hujajiunga na chama, hujasajiliwa, faini yake ni shilingi 30,000. Kwa hiyo nadhani sisi hatukinzani na sana na serikali. Ukipaki vibaya, long parking inamaanisha faini yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tunamaanisha tunafuata sheria mama, sheria za nchi kuendesha au kuendesha kundi letu. Kwa hiyo tunatarajia sana watu kuendesha kwenye nini? Kwenye sheria na kanuni, sawa, za chama cha bajaji ambazo ni sheria ndogo ndogo za taasisi. Ila huwezi kwenda kwenye taasisi ukaenda na sheria zako, hawezi kukuelewa.
Na pengine mmewezaje kudhibiti masuala ya wizi wa mali za abiria kutoka kwa vijana? Tunajua vijana wako wenye tabia tofauti tofauti. Sasa mmewezaje kuwadhibiti na kuwajenga katika masuala ya uaminifu zaidi?
Asante. Nadhani imekuwa ni wazi na imekuwa ni desturi kwa sababu tuna kundi kubwa ambalo la madereva na wengi wao wamekuwa na zile tabia ambazo sio rafiki. Tulichokifanya sisi, tuna spika yetu ambayo tunaitangaza inakaa vijiweni. Sawa? Pia tuna group letu la WhatsApp. Tunamshauri sana dereva, nini abiria, kabla hujapanda chombo chako cha bajaji, kalili namba ubavuni, ambayo namba ubavuni, huyu namba ubavuni yana. Lakini namba ubavuni ni kama hii hapa. Umeelewa? Hii namba ubavuni, ambayo namba hii itampelekea sana abiria kama amepoteza mzigo wake au amekosana na dereva, si ndio? Iwe rahisi akitufikishia namba hii hapa, tunampata mmiliki, tunampata dereva, tunapata na aina ya chombo nicho.
Na hiyo namba haifanani na bajaji nyingine.
Haiwezi kufanana na bajaji nyingine. Na hata hivi sasa tulipo tunafanya sensa ya uhakiki wa namba za ubavuni pamoja na vitambulisho vya udereva ili kusudi tuweze kuwabaini madereva watoto na madereva wasiokuwa na sifa za kuwa madereva. Unaona?
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV Kibiashara Zaidi. Tumetamatisha kutokea katika stendi ya bajaji iliyopo hapa Sumbawanga mkoani Rukwa. Maafisa usafirishaji kwa njia ya bajaji kupitia Kibiashara Zaidi wamefunguka mengi, na tumejua kabisa kwamba kazi ya bajaji ni kazi kama kazi nyingine, na wapo vijana ambao wameyapata mafanikio makubwa kutoka katika kazi hii. Mimi sina la ziada kutokea hapa Rukwa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Mimi ni Amos Wilson.
Kibiashara zaidi.
Nimempokea vizuri kabisa Amos Wilson kutoka Rukwa. Bila shaka msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Kibiashara Zaidi umefahamu hali ilivyo kwenye masuala mazima ya usafirishaji wanaotumia bajaji. Madereva wamefunguka bwana, biashara hii iko vipi, uhalisia na changamoto mbalimbali. Bwana, kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lawrence Bokela, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyofuata. Asante.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo ndio pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Hakikisha unaanzia ulipo, ndio wito mkuu kutoka Yas Tanzania, kwamba kwenye ndoto yote uliyokuwa nayo hakikisha inatimia na inatimizwa, kwa sababu wako Yas kwa ajili ya kukushika mkono ukamilishe ndoto uliyokuwa nayo. Pengine umekuwa ukichelea kwenye kuitimiza ndoto yako kwa sababu tu hauanzi. Yani kila ukitaka kujaribu, kuna roho inakwambia utaanza, kuna roho inakwambia subiri, na mambo mengine kama hayo. Sasa Yas wanakuambia anzia ulipo, ndio wito kwa kila Mtanzania ambaye ana ndoto na matamanio ya kubadili maisha yake na kufanya mambo makubwa kwenye jamii yake. Sasa subiri mtu mwingine aje akuambie, nyakati ndo hizi, muda ndio sasa. Anzia ulipo kutoka Yas Tanzania na kukumbusha kuwa mafanikio huanza na hatua moja. Hakuna aliyokimbia kama hakutambaa baadaye kutembea. Hakikisha kwamba unazipitia hizo hatua kwa kuanza hapo hapo ulipo. Sasa Yas wanafanya nini? Kazi kubwa ambayo wanaifanya kwako ni kuhakikisha wanakushika mkono, wanakubeba kutoka pale ulipokuwapo, wanakuinua kwenye kuitimiza ndoto yako. Wanafanyeje? Wao wameandaa bidhaa na huduma maalum ambazo zimebuniwa kisasa kabisa mahususi kuendana na mahitaji yako ya kila hatua. Kila hatua. Kwa hiyo wameandaa hizo bidhaa, na ukizingatia kwamba Yas wao wanaamini kwenye teknolojia, ndio maana wana mtandao wenye kasi na bora kabisa, mtandao mpana wa 4G na 5G nchi nzima. Kwa hiyo wao watakupa bidhaa ambazo zitakusaidia kuikwamua hiyo ndoto yako, kama ilikuwa sehemu, kama haikuanza kabisa, basi anzia hapo hapo ulipo. Sijui kwa nini hujaanza, silaha zote unazo, acha visingizio rafiki yangu, anzia ulipo Yas, wakamilishe ndoto zako. Na hawa ndio tulikuwa nao kwenye kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi imeletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
90.5 East Africa Radio Tabora.
Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Baby, naomba tujilikodi.